Wanafunzi wenye ulemavu wa viungo katika shule ya walemavu ya Port Reitz eneo la Changamwe wanatarajiwa kunufaika na mazingira bora ya kusoma baada ya kuanza kwa mradi wa ukarabati wa shilingi milioni 35 unaolenga miundombinu chakavu ya shule hiyo. Mradi huo unalenga kukarabati madarasa na maeneo muhimu ambayo kwa miaka mingi hayakuwa mazuri kwa wanafunzi wanaotumia viti vya magurudumu na vifaa vya kusaidia kutembea. Baadhi ya majengo hayo yalijengwa mwaka 1965 na hayakuzingatia mahitaji ya kisasa ya elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Walimu wanasema ukarabati huo utaondoa vikwazo vya mwendo, kuboresha usalama na kuwapa wanafunzi mazingira yenye staha na heshima zaidi ya kujifunzia.
That today we assemble here at Port Reitz School for the special education to witness a groundbreaking ceremony of rehabilitation by M-Pesa Foundation worth 35 million, a project meant to renovate some of the classes and some of the structures here in to make them to standard, which of course is acceptable. And the project is supposed to take 6 months, but the contractor has promised to do it much, much faster so that it's within 4 months she will be out of this site.
Most of the buildings that are here are as long as that age. They were built in 1965. So there was a dire need for renovation and giving the school a new face.
We believe this is the right thing for us to do because in the societies within which we operate, we must transform lives. And it's just among the very few projects that we've done within the Coast region, benefiting hospitals, benefiting youth around the thematic pillars that we support of health, education, and economic empowerment.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka eneo la Changamwe inatukamilishia taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Ninasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi na pia kwa wewe mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Wilson Mushora. Endelea kutazama KTN, tupatane tena mwendo wa saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo.